Kwanza nipongeze uongozi wangu, lakini kwenye jambo zuri siku zote na kila kimaendeleo Simba ndio inakuwa ni ya kwanza, kwa sababu tumejikita kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo congratulations kwa viongozi, lakini sisi kama mashabiki tumeipokea kwa furaha sana na tutaendelea kuunga mkono hili, na kikubwa ni kwamba tuamini kwenye uongozi ambao upo ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi binafsi yangu I feel good and hii inaendelea kuenda kuongeza thamani ya timu kubwa, sio Tanzania, yani ya timu kubwa Afrika. Unapozungumzia Tanzania unazungumzia Afrika Mashariki na Kati, wakati sisi huko tumeshavuka, ambao Afrika Mashariki na Kati si ni namba 1, lakini ukija kwenye Afrika kwa ujumla sisi ni klabu ya 4 ya 14 kwa ubora. Kwa hiyo tunachokitaka kwenda kukidumisha ni kuendelea kupambana na kuweka thamani kubwa ndani ya klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo mimi binafsi nimepokea vizuri na naamini wana Simba wote wameliunga hili, kwa sababu sisi ni nguvu moja. Ndio maana leo unaona Simba Sports Club imekuja na app ya kupata data zote za klabu ya Simba. Kwa hiyo inawezekana kwa wengine ikaumiza kidogo, lakini ndio inabidi mzoee, kwa sababu hakuna namna. Yani kuzoea ndio iwe silaha yenu, kwa sababu kila kukicha sisi tunakuja na jambo jipya.
Sasa tukiacha hapo, Simba pia leo wanacheza mchezo wao wa mwisho, afu then watarudi Tanzania, watapata mapumziko, alafu wataenda pre-season nyingine. Unafikiria ni pre-season ya aina gani ambayo Simba wataenda ya awamu ya pili?
Unajua sisi bwana Mungu kidogo ametubariki mashallah. Hajatubariki tu kuwa na weledi, ametubariki pia kuwa na viongozi wenye akili na kufikiria makubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo binafsi yangu mimi naamini itakuwa pre-season ya pili itakuwa ni pre-season ya tofauti na itakuwa ina ukubwa wake pia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuendelee kuwaombea viongozi wetu, tuendelee kuiombea klabu yetu, tuendelee kuunga mkono na kudumisha ile dhana ya nguvu moja. Unajua, unapozungumzia Simba unazungumzia klabu inayoongozwa kwa weledi, inayoongozwa kwa akili nyingi, sio maneno, akili nyingi. Sisi tunashindana kwenye fedha brother. Yaani sasa hivi mpira kwetu sisi ni biashara. Mpira kwetu sio taarabu kwamba atakaa huyu ataongea atapiga hivi ataongea. No. Sisi tushavuka huko. Alafu nashangaa sana yani baadhi ya watu mnatumia nguvu nyingi kutucompare, yani mnatulinganisha. Ifikie mahali mtuheshimu, muiheshimu Simba. Ina thamani yake na ukubwa wake. Katika 100%, basi sisi tumewazidi 90%, wao wana 10. Katika Simba ambapo imeendelea. Ukitaka kujua hilo, mimi nataka unikwambie kitu kimoja. Kama kuna klabu Tanzania ipo katika klabu bora 40 Afrika, wewe nitajie ni klabu gani? Utaniambia ni Simba. Sasa sisi tupo tunashinda. Yani wakati mtu ananiwazia mimi nawazia Al Ahly. Yani mimi nawazia TP Mazembe. Yani wewe unaniwazia mimi, mimi nishavuka huko. Yani sipo. Yani sisi tunachokiwaza tunawaza mambo makubwa. Na nakuambia Simba ya msimu huu iliyopita ilikuwa ya moto. Hii itakuwa ni moto wa kuotea mbali.
Sawa, tukirudi nyuma, Simba ilivyocheza hatua robo finali, walivyotolewa wakaja msimu unaofuata wakatolewa na UD Songo, lakini waliboresha wachezaji wao kwa maana ya kumchukua Jose Miquissone, wakamchukua Haruna Niyonzima, kina Ibrahim Ajibu. Msimu unaofuata wakaenda kucheza tena robo finali.
Ndio.
Waliporudi wakasajili tena, lakini sasa hivi mmetoka robo finali mmerudi, key player wenu wameondoka kwa maana wamewauza.
Ndio.
Mashabiki wanahisi waliosajiliwa wanaweza wakavaa viatu vya wachezaji waliofanya vizuri wakiona Simba msimu unaokuja.
Wakati analetwa Chama, sidhani kama kuna mwana Simba ambaye alikuwa anamfahamu. Wakati analetwa Luis Jose Miquissone, Konde Boy, sidhani kama kuna mwana Simba ambaye alikuwa anamfahamu. Wakati analetwa Tadeo Lwanga, engineer mkata umeme, sidhani kama kuna mwana Simba ambaye alikuwa anamfahamu. Unajua, tusiishi kwa historia. Mpira ni mchezo wa wazi, unaonekana, yani simple and clear. Yani hata ukiwa uko sehemu umekaa unatazama football, mpira hauchezwi chumbani wala sebuleni kwamba hauonekani. No. Mpira ni kama draft, unachezwa hadharani na mtu anajua kwamba huyu kaingia kingi. Mimi naamini kwenye uongozi wangu. Unajua sisi hatumsajili mchezaji kwa sababu anapaka bench.
Sisi tunasajili mchezaji, kwanza tunaanza kufuatilia mwanzo ametokea wapi, ni mtu wa namna gani, anacheza mpira wa namna gani. Yaani tunaanza chini alafu tunapanda juu. Kwa hiyo tunavyomjua mchezaji tunamjua kuanzia chini mpaka juu. Brother, sisi hatukurupuki kwenye swala la usajili, na hili wenyewe mmelishuhudia wakati analetwa Bwalya. Hakuna mtu yoyote alikuwa anaamini uwezo wa Bwalya, lakini sasa hivi unaona. Kwa hiyo mimi kwenye swala la usajili sisi hatujawahi kubugi. Yaani sisi hatushabiki miili ya watu kwamba ana bodi ya mpira. Alikuwepo mtu anaitwa Michael Sarpong, amemaliza msimu akiwa na goli 4. Lakini alikuwepo mtu anaitwa Clatous Chota Chama, yeye ni kiungo lakini amemaliza msimu ana goli 9, ana assist 15. Bro, mpira sasa hivi ni biashara. Mimi naamini kuna Banda ambaye ameletwa, kuna Soho, naitwa nani mchezaji? Majina kidogo wachezaji wa safari wana majina magumu kidogo. Kuna wachezaji wengi ambao wameletwa na Simba inavyosajili. Kwa mfano hebu mtazame Banda. Banda ni mchezaji ambaye hata nchi ya kwao ambako wametoka watu wana surprise. Yaani kwa mchezaji ambaye alitakiwa labda aende kucheza nje ya nchi yake, labda hata Ulaya, amekuja kucheza Simba. Hiyo inaonyesha thamani na ubora wa timu. Unapokuja kucheza Simba unajifungulia milango. Umenielewa? Amekuja Chama, alikuwa yuko Zambia, kafunguliwa milango, kapata dili nono, kaenda. Amekuja Luiz, alikuwa anacheza mechi ya kwao Msumbiji, mwisho wa siku amekuja amepata dili, ameenda. Umenielewa? Na mimi natamani hii itokee kwa wachezaji wetu wa ndani. Leo nimuone Ibrahim Ajibu, leo nimuone Faisal anatoka na kwenda kucheza nje. Lakini kuna watu eti watu wanaweka mijadala ambayo haina kichwa wala miguu. Yaani unakaa una discuss eti kwa nini Chama ameuzwa? Seriously. Kwa nini tusiweke mijadala kwa nini wachezaji wetu wa ndani hawatoki kwenda kucheza nje? Kwa nini hawanunuliwi kwa thamani? Kwa nini ni wa ndani, wa nje tu? Kwamba je, sisi hatuna wachezaji hawana viwango na ubora huo? No, no, no. Kwa hiyo binafsi yangu naamini usajili ambao umefanyika safari hii ni moto wa kuotea mbali. Yaani ule wa mwanzo ulikuwa ni moto. Huu ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo tutaelewana tu.
Sawa.
Yeah.
Kumalizia, Simba inakwenda kwenye Simba Day.
Oh, ya.
Unafikiri iwe Simba Day ya namna gani ambayo inaweza ikakonka, yani kuzidi zilizopita, lakini na anga sasa hivi limechafuka, mzani kama vile unaelekea upande fulani.
Ndio.
Wewe kama mtu mwenye ushawishi, unaambiaje mashabiki wenzako wa Simba?
Kwanza mnatukosea sana. Sisi hatuko kwa ajili ya kushindana. Tushavuka hizo level. Hebu tuacheni kidogo jamani. Eh? Kweli? Wewe Simba kuna wanaume wamejikusanya eti kama wana kikundi cha wanasesere wanapiga promo. Yaani mimi naweza nikasimama nikazungumza na uwanja ukajaa. Mwana Simba yoyote ana uwezo wa kusimama na kuzungumza, Simba Day ikafana. Labda niwaambie kitu kimoja. Simba Day ya safari hii ni moto wa kuotea mbali. Hebu tuishi na hiyo. Ni moto wa kuotea mbali. Kwamba Simba Day ya safari hii inakwenda kuvunja rekodi ya Simba Day zote. Na sisi hatufanyi kwa lengo la kushindana na mtu fulani, kwa sababu hakuna kilabu chochote Tanzania cha kushindana na Simba Sports Club. Kwa hiyo mnapozungumza, zungumzeni kwa manufaa. Washtueni, waambie mpira sasa hivi sio taarabu kwamba unakaa unazungumza. Brother, kama mpira ingekuwa ni maneno ya shombo, Masau Bwire angekuwa anachukua kombe kila siku. Maana mimi naamini ni moja kati ya mtu ambaye ana shombo kweli kweli. Lakini hata sisi mashabiki wa Simba tukiamua, mimi brother, mimi Mtanga, mimi mtoto wa Kidigo, nimezaliwa bali ile pale nanuka shombo la samaki, yani mimi ni mwenyewe shombo. Sikuamua na sihitaji kufanya hivyo. Lakini kama watatulazimisha kufanya hivyo, brother, vita itakuwa vita ni vita mura. Yaani mimi K Mziwanda siwezi kukubali hata kwa sekunde kumshuhudia mtu anaichafua brand ya klabu yangu, halafu na mimi nikakaa kimya tu. Tunapozungumzia ni nguvu moja, tunamaanisha Simba imetengenezwa kwa muda mrefu sana. Then atokee tu mtu from nowhere. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Mwanamke wako Bwana Ali mzuri, maisha yako hivi, ukiwa na mwanamke ambaye umemuoa ndani, alafu mwanamke yule ukamuacha ingali yeye anakupenda, brother, huyo mwanamke atakuzungumzia kwa muda wote. Yaani muda wowote atakuwa anakuzungumzia wewe tu. Hiyo ni kwa sababu bado ana mapenzi ya dhati na wewe. Kwa hiyo mimi ninapoona watu fulani labda wametoka sehemu fulani wanaizungumzia Simba, mimi ninachoamini ni kwamba bado hapo, yani kama wanakondoo vile. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu mimi naomba tuishi kwenye hiyo dhana.
Mpira hauzungumzwi, mpira unachezwa hadharani. Narudia tena, sitoona na sitokubali kuona mtu wa aina yoyote anasimama na kuitukana, kuikashifu klabu yangu na mimi nikakaa kimya. Brother, kama ni vita acha iwe vita. Yaani vita ni vita mura.
Sawa. Ke umesema kauli hiyo, lakini ni kauli ambayo wanasimba mara kadhaa mkiwa mkisema, hususan kwa aliyekuwa afisa habari wa klabu yenu Haji Sunday Manara, tarehe 24 ya mwezi wa 8 walisema wamesimamisha taifa baada ya Haji Sunday Manara kumtangaza kuwa afisa habari wa klabu ya Young Africans. Nyinyi kama wanasimba, wewe kama mwanasimba, ulijisikiaje kuona kwa mara ya kwanza Haji Sunday anatangazwa kuwa ni mwana Yanga na alishawahi kuongea maneno ambayo wewe unayaongea?
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza tusifananishane, kila mtu ana moyo wake na hulka zake vile vile. Kuna mtu kaumba, kila mtu kaumba na hulka yake. Kwa hiyo inabidi sometimes pia muweze kutofautisha kati ya x na jumlisha. Binafsi yangu kwake ni sawa tu kama ameona kuhamia sehemu ya pili, it's okay. Sawa. Kwa hiyo mimi binafsi nimelipokea ni jambo la kawaida. Kwa kutaka kusimamisha nchi, chukua kombe. Nchi ndio inasimama. Raha ya mpira kombe baba.
Lakini ilikuuma kumwona Haji Sunday Manara kaondoka Simba.
Kwa nini niume? Brother, mimi ni shabiki wa Simba Sports Club. Mimi sio shabiki wa mtu. Sawa? Siku labda inakufa Simba basi, na sidhani kama inaweza kutokea kitu kama hicho. Lakini mimi ni shabiki wa Simba. Tuelewane hapa vizuri waandishi wa habari. Mimi ni shabiki wa Simba jamani. Sio shabiki wa mtu, tuishi humo.
Leo limetambulishwa jina lenu jipya. Zamani mnawaita Yanga utopolo, lakini leo alikuwa akiwaita Yanga utopolo kawaita makorokoro. FC, akiwa mmoja anakuwa koro, akiwa wengi makorokoro. Kauli hii nyinyi kama wana Simba mnaipokeaje kutoka kwa mtu ambaye mlimfadhili na mlikuwa mnafanya naye kazi kama ndugu yenu?
Hayo ni mimi naona hayo ni kama marudio kwa sababu alivyokuwa kwetu alikuwa akiyafanya hayo hayo. Kwa hiyo mimi naona ni marudio tu. Kama sisi ni makorokoro na wao ni vibonzo FC.
Wamezindua jezi yao, tumeiona.
Ndio.
Ni jezi ambayo wanasema ni jezi ya mpira, jezi isiyokuwa na makorokoro mengi kama jezi ya Sudan. K Mziwanda, comment yako katika jezi ya wananchi.
Mimi naona ni batiki lililochangamka tu. Basi, ni kama vitenge vya Kigoma. Umenielewa? Ni kama vitenge? Nini ni batiki lililochangamka. Yaani mimi sijaona kwamba eti kuna maajabu. Wewe jezi imejaa vibonzo vya Masudi Kipanya ile jezi rafiki yangu.
Wanasema wananchi wale.
Wananchi si wananchi. Wale wananchi si wananchi. Wewe jezi imejaa vibonzo, vikatuni, Tom na Jerry, misukule, mzee Mpili yupo, wewe jezi na mtu ana ujauzito, wewe jezi ile rafiki yangu. Ukivaa jezi ya njano kama umevaa mgomba wa ndizi mshale. Sasa hiyo jezi kituko. Ile sasa na batiki iliyochangamka. Subiri nimeambia kitu kimoja jamani. Jezi ambayo itazinduliwa na mabingwa wa nchi ni jezi ambayo ali ukivaa unakwenda kuoa bila mali.
Yaani vipi?
Jezi ambayo itazinduliwa na mabingwa wa nchi ya Simba Sports Club ni jezi ambayo brother ukivaa wewe unaweza kwenda kuoa bila mali na unaweza kwenda kukopa mkopo bila kulipa riba, kwa sababu ni jezi ambayo itakuwa ina ubora na thamani kubwa. Kwa hiyo msitufanishie mabatiki na jezi.
Kwa hiyo Simba tutegemea wakitoa jezi ya aina gani ambayo makorokoro yatakuwa hakuna, au inakuwa ni jezi ya aina gani?
Na kurekebisha hapo, Simba inafanya mpira ni biashara. Yaani brother, hata itokee sijui huyu ana mabati yake anataka tangaziwe kwenye jezi za Simba, huyu sijui ana mbuzi wake, huyu sijui, brother, mpira ni pesa. Yaani kama matangazo yanaleta hela, tunajaza jezi nzima. Sisi tunataka hela. Yaani kama matangazo yanaleta mpunga, brother, tuko radhi kujaza jezi nzima ya Simba tukaijaza matangazo. Shida ni pesa, sio maneno.
Sawa. Nikunongoneze. Miquissone kwa uzuri.
Okay, sawa. Yaani unaniuliza mimi kwamba brother, sijafikia hiyo level ya kujua hivyo vitu bado. Tusubiri tuone, vitu si vinaonekana.
Chama mbona tumemuona?
Kama Chama kaonekana basi na Miquissone ataonekana. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia, ni vitu ambavyo havihitaji papara.
Waambie wana Simba ambao hofu yao ilikuwa kuondoka kwa Haji, wanahisi kama timu yao inaweza kufanya vibaya, na waambie wana Yanga ambao wanaamini kuja kwa Haji kunaweza kufanya timu yao kufanya vizuri na kuweza kuchukua ubingwa.
Sidhani kama kuna mwana Simba ambaye ana hofu baada ya kuondoka mtu fulani. Si umenielewa? Kuna watu wakiondoka Simba unaweza kuwa na hofu brother.
Tumeshuhudia ila video watu wakichana jezi wakisema wanajiunga na Haji Manara. Wewe unaliongeleaje?
Kuna tofauti ya mashabiki. Kuna mashabiki wanampenda mtu afu kuna mashabiki sisi vindakindaki tunaipenda timu. Kwa hiyo inawezekana wao walikuwepo kwa ajili ya mtu, sisi tupo kwa ajili ya timu. Kwa hiyo wao waende tu. Wala hatuna brother, sisi tuna mabilioni ya mashabiki wanatufuatilia. Na ndio maana leo tumezindua Simba App. Na tunawashauri na nyinyi fungueni basi.
Wafungue ndugu zetu bwana, apate hata 200 300.
Bwana, asante sana.
Tukutane Simba Day.
Asante sana.
Bwana, shukrani sana.